So hao watu wenye wanakaa huko kwa hizo lakesides, nini, malaria iko sana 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 sana.
Mm. Yeah.
So sickle cell anemia
Mm-hmm.
waliianzisha kama a mutation gene for sickle cell, for malaria.
Mm. Yes. For malaria, yeah.
So walikuwa wanakutoa gene yako moja, A yako hiyo.
Yeah.
Sasa si nimekwambia it is AA.
Yes. Eh, eh, eh.
So wanakutoa A moja, wanakuweka S.
Mm-hmm. Yes.
Ndio hii S isaidie kufight malaria. So mi nikaenda Nakuru, nimechapa hustle, nikapatana na mwanaume anataka kunioa.
Mm-hmm. Wow.
And all went well until she went a step further.
Wow. To do what?
Akachukua namba ya pasta wa kijana, akampigia, akamwambia nataka uende uongeleshe wazazi wa kijana.
Mm.
Yeah. Nataka uende ukae chini na wazazi wa kijana, uongeleshe hao wazazi, uwaambie, uwaexplainie na Kikale. Akatafuta, the man is a doctor, the pastor is a doctor who was used. Na yeye pia alikubali kutumiwa na shetani. Akaambiwa nataka upige simu kwa kina kijana, ambiana kwa kina kijana ya kwamba msichana ni mgonjwa, she has sickle cell anemia.
It's cold.
It is here and here.
Don't. Okay.
So they are on the ankle joint of this leg, my left leg.
Okay. Mm-hmm.
And they are so deep because these wounds, they are actually sickle cell.
Mm-hmm. Mm. Talk it all.
Only on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye. Hi, good people. How are you? My name is Lydia Kamano, the host of Talk It All. And if you have not subscribed to this amazing YouTube channel, please do us the honor, subscribe, like, comment, share, tell a friend to tell a friend about Talk It All. And today, thank you. We want to give a shout out to Villaggio Spa and Grill for giving us this beautiful space to have our interview. Thank you, the management, Mr. Josephat Ngetich, asante sana for just giving us your space to hold our interview today. And I know some of you know, or most of you know, that this month is Sickle Cell Anemia Awareness Month across the world. And with that intro, you can guess my guest in studio. Without any further ado, allow me to invite her on stage. Sasa mama, welcome to Talk It All.
Thank you so much. Asante sana, asante.
Maybe unaweza jiintroduce, useme unaitwa nani, unatoka wapi? Yes.
Okay, our blessed viewers and everyone, good morning. Nawapenda, hi. I'm Jemima Rasugu. I am 35 years old, a sickle cell anemia warrior who was born here in Eldoret, actually, at Eldoret Hospital. Most of you know Eldoret Hospital. In the year 1990, the month was September. Actually, I was born in September, so my birthday is coming soon.
Happy birthday in advance. Yes.
Yeah, and I was born in Eldoret. I've been born here, raised here, and actually I grew up here. I studied here, and I'm still here.
Wow.
Yeah.
Yes.
Maybe umetoka kwa familia watu wangapi?
Okay, I was born in a family of three. That is, we are five. My mom, my dad, and then two siblings plus me. So I had two brothers plus me. We are three. And then we have a mom and a dad. But unfortunately, my mother passed the year 2009, and my brothers, they also succumbed to this disease called sickle cell anemia.
Oh, sorry.
But we thank God, we thank God because it's life, it's life.
Okay.
Yeah.
So let me take you back a little bit. So you were born with sickle cell anemia.
Yes.
Your siblings,
Yes.
take me through parents, your parents, do they have the disease? How did you come to, I don't know, take me through that journey.
Okay, for someone to be born with sickle cell anemia, sickle cell anemia is, let me start by introducing what sickle cell anemia is. Sickle cell anemia is a genetically inherited disease. As you know, both parents must give a child one gene. So sickle cell anemia, you cannot come across it when you grow. It only comes when you are born.
Okay.
It's inherited, a gene inherited from the parents.
Okay.
So we have two types of genes.
Mm-hmm.
It's either you have hemoglobin AA, not two, actually there are three. It is a gene, hemoglobin gene that you inherit from your parents. So we have three types. AA, that is a normal person. AAS, AS is a person carrying a gene with sickle cell disease.
Mm-hmm.
And the third one is SS, meaning sickle cell. Your genes, both of them are sickled.
Mm-hmm.
So what happened is when your parents are married, it's either they don't have the gene that carries the disease or they have a gene that carries the disease.
So in your case, your parents, were they carriers?
Yeah, my mom is a carrier. For someone to be born with sickle cell, it means both parents have to be carriers of the sickle cell gene.
Carriers. Okay. Mm-hmm.
So my mom was a carrier, my dad was a carrier.
Okay. Okay.
So when two people who are carriers meet and marry, they will give birth to a child with sickle cell anemia.
Mm-hmm. Okay.
But when a carrier meets with a normal person, those people will marry and they will give birth to normal kids and carriers.
Mm-hmm. Okay.
So we advocate for a test called genotype test so that you can know that the person whom you're marrying, does she or he have the genes, the gene that bring about the disease.
Mm-hmm. Okay.
Because sickle cell anemia is a very tough but rare condition. It's very tough.
Okay. Okay. Before we tufike huko mbele, now you have sickle cell. How was your primary life?
My primary life was, I can say it was very hard, but it was not so hard because I had very understanding parents.
Mm-hmm.
My dad was very understanding. My mom was very understanding, and they knew early. You know, that time when you know early about something and you want to learn more about it, you just have, you adjust.
The better. Mm-hmm. Mm-hmm.
You see, many kids, when they are born with sickle cell anemia, we have the tendency of the father leaving the mother.
Yeah.
Anamwambia kwetu hatuna hii ugonjwa, so mimi sijui kitu ulitoa wapi.
Mm.
Because sickle cell anemia, it's a very tough disease. But my primary life was actually hard because, you know, every child ana derive pressure from Playing.
Yeah.
But you are being told you are not supposed to run, you are not supposed to jump, you are not supposed.
Mm-hmm. Why?
Okay, with sickle cell anemia, there are do's and don'ts.
Oh.
Yeah.
Take me through the do's and don'ts.
When you have a kid with sickle cell anemia, number one, this kid can be very sick.
Yes. Okay.
The reason being, our bodies doesn't like vigorous exercises.
Oh.
So when we go to school, actually your mom goes and tells the teacher that you are supposed to restrict this kid.
Mm-hmm.
When others are going for PE, she's exempted.
From playing. Oh, no.
When others are cleaning, because they will clean using cold water, you are not supposed to touch that cold water.
Yes. Oh.
So you will refrain. So triggers of sickle cell anemia: vigorous exercises, strenuous work, and then we are prone to having infections because our immunity is low, very low, very low.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay.
So homa, mwanafunzi mmoja akiwa na homa class, wewe ukipata hiyo homa unagonjeka, na hiyo ukigonjeka unalazwa.
Mm-hmm.
So you see, when your parent takes you to school and they restrict the teacher, huu mwalimu hafai kukuchapa, juu akikuchapa ni crisis.
Oh.
So you find when you will not find a teacher who is understanding, they will discriminate against you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They will not understand, they will not love. They are supposed to understand the condition.
Mm-hmm.
But you see, many teachers, because they are not familiar, they are not educated, they don't know what sickle cell anemia is, they will discriminate the child.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu unapata na shout kwa class, "Wewe tuliambiwa tusikuchape." Like you're mistreated for something that you don't know what causes. And then hiyo time when ni mdogo, you don't even understand what goes on.
When
Mimi nimefanya makosa, naona wenzangu wanachapwa na mimi sichapwi, na hata mi nataka nichapwe.
na wewe hauchapwi.
But I am not caned because that teachers know, huyo mwalimu anajua nikichapa huyu mtoto anaenda hosi, and then akienda hosi mama yake atakuja na akiongelesha principal, mimi ndio nitaitwa meeting.
Yeah. Anaenda hosi direct. Okay.
So hiyo kesi mwalimu sasa badala ya kukuhandle with love anakudiscriminate.
I get you.
Yeah.
What apart sorry.
Others are going for PE, for example.
Mm-hmm.
Yani wewe unaona tu mtoto vile utamani, tuseme unaona mtoto akikimbizana na ball, mtoto mwenye hata ni stranger atatoka huko na hata yeye aanze kukimbiza, but wewe unaambiwa, "Ah, ah, kaa hapo nani, this condition hatutaki shida."
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Unaambiwa hatutaki shida, wewe mwenyewe hata hujui hiyo shida ni gani because you are a small kid.
Mm-hmm.
How will you know hiyo shida ni gani? And then our parents, they hide this condition from us because akienda hosi kujifungua mtoto ako na sickle cell anemia, you are cancelled.
Okay.
You are cancelled.
Oh.
Unaitwa ikisha unajua the kids just start getting sick and then wanaanza tests.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukipata hospitali advanced, watadiscover sickle cell anemia very fast because huyo mtoto atakuwa na low, low HB, very low HBs.
Yes. Yes. Yes.
So ukipata daktari mwenye anajielewa, ataenda afanye HB electrophoresis ajue kama ni sickle cell ina cause hizo low HB.
Yes.
Actually, my sickle cell was discovered at, I am told, 1 year 8 months.
1 year, 8 months.
Yeah, because sasa tangu uzaliwe unagonjeka tu, si homa.
So that was one of the symptoms that made your parents maybe know that you have sickle cell at that tender age, was just getting sickly.
Sickly, sickly.
Unaumwa wapi?
Yeah, that's why we are called sicklers. But sasa tuna reject your term sicklers.
Yeah.
We are using warriors. We are not sick, we are warriors.
Describe, explain for me, ukimaanisha that you were sickly. Extent inafika wapi?
Sickly like mimi ndo nianze kujigundua. I used to go, my mama ameniambia usiende kucheza.
Mm-hmm.
So nitatime madhea yuko, nikimbie niende kucheza.
Mm-hmm. Yes.
After kucheza, my whole body shuts. Ninaanza ninaumwa na Kila every joint, back from here to the bones, everywhere there is a bone, everywhere.
Joints.
And then the pain is so severe, it cuts like a sharp knife, stabbing you, stabbing you. So I used to wonder, why am I different from the other kids? But nikiuliza mamangu ananiambia, because yeye pia ako na traumas zake zenye ana fight. Hataki kuniambia, ananiambia, "You're just okay, you'll be well." Unaona? So I used to ninge experiment. By the way, so you know kids, they experiment.
Unaenda unacheza kidogo unasema.
Yeah, wacha niende nijaribu leo nione kama nitakuwa mgonjwa. So ninaenda, wengine wakizungusha, si unajua wasichana wanarukanga kamba, unaenda unaruka, ikifika jioni you won't sleep. They have to call an ambulance ikuje ikupeleke hospitali usiku.
Oh. So at what age did you realize now I have sickle cell anemia as a person without even being told?
As a person, I wanted to know why I used to get sick, get sick, get sick. Alafu unajua uki grow na some of us are very sharp.
Ulikuwa miaka ngapi? Yes.
So ukiwa pale OC unasikianga madaktari wakikuja. So si mimi nimelelewa hiyo environment. So nikaanza kusikia madaktari wakikuja ward round wanasema she's a known sickler. She was born with sickle cell anemia. So nikaanza nataka kujua, but nikienda kuuliza madhe hata niambia. So I started, nikaanza kudiscover ile sasa vile nilifika class 7 hapo, sasa hapo unaweza achiwa simu. So nina Google kidogo hivyo, but that time hiyo knowledge ya kugoogle hata haikukua.
Haikuwa. Yes, exactly.
So mi kitu nilifanya nikajua nikienda hosi kuna hizo books tulikuwa tuna, sasa unajua mi nilikuwa nalazwa sana, and if you can remember MTRH, ile ward ya watoto ya kitambo, no SHU, no SHU, before SHU ilikuwa this, it is called Tumaini ward, sijui it was Tumaini or something.
Sure. Okay. Before. Yeah.
Ile place ya watoto, si ilikuwa this side ni wamama na wazee, and then the other side it was two wards za watoto, and then katikati hivi kulikuwa na place ya watoto ya kuchezea.
Yes. Yes.
So tukienda huko kulikuwanga na books. So me at that tender age I used to go, nataka kujua hii sickle cell anemia ni nini, ile curiosity tu.
Yeah.
So I started knowing that I have a condition called sickle cell. But hata hiyo vile nilikuwa mdogo sikukuwa naelewa sana. Nimesoma lakini because I'm a kid, I'll just go and do whatever I'm advised not to do.
The books are, yeah.
Yeah, nikiona mtu akikimbia nitasahau ya kwamba sifai kukimbia.
Ukimbie tena.
I run. Nikiona wasichana wakicheza kamba, I am a girl. Natamani. I go, we bablikana, ikifika jioni, ikifika usiku, hospitali.
Unakimbizwa usi. Oh Lord.
So alafu me I was different. Nilikuwa naonanga mvua ikianza tu kunyesha or kama ni baridi, kama si kubeba sweta, mom could run. Tulikuwa tunaishi karibu na OC. Mom could, na shule, sorry. Mom could run with sweater, umbrella, hizo gumboots. And then hange tu allow tutembee. Alikuwa anakuja anasema hao watoto wasitoke. So we could just stay, lessons zinaisha, then anakuja anabeba, ananibeba kwa mgongo.
Oh.
Imagine a grade 6, saizi wanaita grade, a grade 6 kid akibebwa kwa mgongo, amevalishwa socks, amevalishwa gloves, amevalishwa kofia, alafu amefungwa kwa mgongo, amefungwa na shawl.
Ana glad.
You can imagine that trauma.
What?
Marafiki zako wanakwambia wewe unabebwa bebwanga tu. They don't understand, hata hawa hawaelewi. And then ikifika unafanya makosa, the teacher doesn't cane you. Anakwambia wewe utatuletea mashida hapa.
Wow. Did you manage to go to high school?
Yeah.
Wow.
I was actually clever that time in primary. I used to stay one full term admitted at Moi Teaching and Referral Hospital. Mamangu anaomba daktari tu, wacha ni discharge huyu aende afanye mtihani. Actually mtihani yenyewe ningekuwa nabebwa kwa mgongo, naletwa asubuhi nafanya paper, nikimaliza nabebwa narudishwa. But I was ever top 3.
Oh.
In my class.
Wow.
Yani mpaka in my absentia, people just could know this girl, hata akitoka hosi, she will just perform.
Hata akitoka hosi. Wow.
So that was my primary hardships. But au primary bado sikukuwa naelewa hiyo discrimination nini. So me, I used to wonder, why am I different?
And how are you balancing between studies, uko hosi, ulikuwa unasoma saa ngapi?
Why? Me, I just say it is God, because I never, ukiwa hosi, like nikikuonyesha hii mkono yangu, ukiona closer look, utaona pricks.
Amen. Okay. Yeah, I can see them even from here.
Like uko na pain. Hizi pricks ziko mpaka huku. Yeah.
Oh, sorry.
Wakikosa kwa mkono watanyoa mpaka kichwa, wakuwekee branula ndio wakuwekee pain medication.
Yeah.
Wakikosa kwa kichwa wataweka kwa miguu. Anywhere they find that vein. Nakumbuka there is a time hiyo vein iliwahi potea mpaka nikawekwa ingine somewhere around.
So,
Yeah.
ukiwa primary.
And that thing is painful. Me even now naweza toka hapa saizi usikie niko hosi nimewekewa hiyo sindano.
Oh,
Like it comes, it just comes.
come.
It is unexpected, untimed.
Okay.
Naweza kuwa hata tunacheka na wewe hapa tukatize hii interview and then yeah, I'm rushed that.
Oh, yeah. To the hospital.
Yeah.
Sorry. Wow, you go to high school now.
Yeah, so I just say it is the grace of God because mimi sikuwahi soma primary, naye sikuwahi soma.
Amen.
I don't know how I used to perform. I don't know, like I was just born clever and that.
Wow. Now, wow, that's good.
Yeah. Yeah, so how can you explain a person being admitted for a whole term and then coming and get position one, position two?
Coming and getting position. Oh, wow. Wow.
You can never explain.
Yes.
Yeah, now sasa nimemaliza, nimepita.
Ulipata marks ngapi?
I got 378 marks. So that time the government ndio ingekuchagulia shule.
Yes.
So that is an provincial school, ile mzuri mzuri.
Yes. Yes.
And they were not many, they were few. So mi nimepelekwa high school. It's a boarding school. I've never stayed away from my parents. Now, because I have to go, so that is the time my parents sat me down for the first time. And you remember hata hao wanashangaa because when you give birth to a sickle cell anemia kid, you're told that this kid will not pass the age of 6.
6 years.
Yeah. So unaambiwa lea huyu mtoto utabaki na memories. But now nimepita, niko around, nikijoin form 1 I was around 12. Yeah, 13, I guess 13.
Yeah.
I don't remember very well.
Yeah.
Yeah. So nimepass ile stage ya kwanza yenye madaktari wanasema ya kwamba you won't pass the age of 6.
Yes.
And then when you pass the age of 6, they normally tell your kid, huyu ako na bahati, ako among the few survivors. So mule anaweza pita 12, na akipita 12 we guarantee hawezi pita 18. So like they increase the lifespan by 6 years, 6 years, 6 years.
Okay. Okay.
So ikifika 18 unaanza kuambiwa you are starting to overcome the disease.
Oh, okay.
Yeah. So that is the stress that I was telling you. Unaenda unauliza mama, what am I suffering from? Anakwambia you're okay. Because at the back of the mind, this mother knows I'm raising this kid, but she will not pass the age of
6 years.
6. So huyu mama akona ako psychologically prepared for anything.
Psychological even traumatized. Those are, yeah.
And you can remember kwetu tuko wangapi?
Watatu.
All of us. And then kwetu ilikuwa huyu akitoka hosi, huyu anaingia.
Na wewe ni sorry, sorry.
Huyu akitoka hosi, huyu anaingia. Huyu akitoka, huyu anaingia. Or all of you are admitted at the same time.
Wewe ni last born.
No, I am the middle one.
The middle. Okay.
Yeah. So you can imagine what that parent goes through.
Wow. Goes through, yes.
And then kuna special diet ya hawa watoto.
What were you eating?
Like my diet have to be a lot of greens. Hizo greens zinafaa zikuwe na iron supplement.
Okay, I get you.
A lot of iron supplement. So greens, those spinach, so sio greens zote, mboga sana.
Mboga mboga. Yes.
Yeah, nderema, mrenda, hizo greens, and then liver kwa wingi. Then wanasema omena, and then sisi kwetu hatukuwa tunakula omena. Then unajua tu mtoto anagonjeka vile anasumbua. So the blood was ever down.
Kukula down.
Infection kwa sababu ni public hospital, unalazwa every time, and then pia primary penye unaenda ni hiyo time maacademy hazikukuwa ati I'll take my kid to.
Yeah.
And then unaona hata kama mzazi ni sonko with three kids ailing from the disease that dawa moja it's very expensive. Tutakuja hiyo part ya madawa na nini na nini, I believe.
Yeah.
So me, I'm narrating how I was sat down. Sasa hiyo time nataka kwenda form 1. So my dad akaniita, akanikaisha chini. So kunikaisha chini, ananiambia, "You know, us, we've been taking care of you, but sasa unaenda shule, na hiyo shule we expect you ujiprotect the way tulikuwa tunakuprotect." So I was like, nakuanga mgonjwa, am I going to die nikienda shule? You can imagine. So my dad akaniambia, tafadhali, you are the, by the way, I was the clever one kwetu.
Wow.
Akaniambia, "I expect so much from you because wewe ndio mwerevu." My brothers were better, lakini mimi ndio nilikuwa mwerevu kwetu.
Wow.
So akaniambia, because wewe ni sharp, nataka nikuambie kitu unafaa ufanye ukienda shule so that to avoid kuitwaitwa saa yote. So akaniambia, please, when you go to school, dawa zako tembea nazo everywhere you go.
Dawa zako, you mean painkillers?
No, the sickle cell anemia medication.
Oh, okay.
Yeah. The drugs that you're not supposed to meet, they are like ARVs. Unazaliwa, ukisha discover uko na sickle cell, they are lifetime medication.
Umeanza. Okay.
So you start taking them from the word go. And ukimiss, ujue kuna repercussions. Ni kama mtu mwenye amewekwa kwa ARVs, si akiwacha kumeza dawa kuna vile itamwathiri.
Yes, exactly.
So hizi drugs pia sisi hupewa, and you start them from the word go, and you will take them hadi the day tutakufunika kwa mchanga.
Yes.
Hiyo haina comeback ati sijui utafika mahali upone. No, you'll just continue. So my dad sat me down, kanipea dawa, kaniambia, this medication, make sure zinakaa kwa locker because most of the times uko class.
Yes.
Ikifika time ya dawa, hata kama teacher yako class, just excuse yourself uende ukunywe dawa.
Kunywa.
So nikapewa dawa, nikanunuliwa. You know that time ni hizi jumpers na nini na nini, leg warmers hazikuwa allowed, but mimi nimenunuliwa na niko na barua from MTRH.
Ah,
Hiyo barua imewekwa stamp, sifai kuoga. Si unajua boarding school watu huoga saa 9, but mimi sitaoga saa 9.
Maji baridi asubuhi.
Barua imeandikwa mimi nitakuwa naoga jua ikiwaka. So hata kama ni first break, hiyo ndio nitaomba ruhusa, bora si time ya class. So me, I used to bathe first break.
Oh.
So hiyo ndio time nitaenda kitchen nichukue maji moto, si baridi, maji moto, niende nichukue kifunguu ya dorm, niende dorm nioge, I dress myself up, nirudi class.
Moto.
So I'll have to do it fast. So mimi nikaishwa chini, so naambiwa dawa ufai kuacha, maji moto lazima ukuwe unaoga.
Maji moto.
Hiyo unasomewa, unaambiwa, Jemimah, tafadhali, we know peer pressure is there. Usione wenzako wanaoga maji baridi ukaamua kujaribu. Si umeona kenye imekuwa ikikufanyikia?
Yeah.
And then mi nilikuwa nishajua tu nikioga maji baridi ni hivyo. Na hiyo crisis ikianza, mama, utaitana lugha zote.
Because it's so painful. It's very painful.
Sorry.
So mi nikaambiwa you are supposed to shower at 10 when jua imewaka. You are supposed to take your medication, go to the school nurse Immediately.
Nurse immediately.
Hata ukisikia kichwa inakuuma kwa mbali, just go. So mi nikaenda shule, I was on special diet. Sikuli chakula yenye wanafunzi wengine wanakula.
Wanakula githeri nini?
So yeah, ningepewa kama ni githeri wanakula time ya githeri, I guess sisi walimu walikuwa wanapikiwa maragwe na special diet, so mi ningekula chakula ya walimu because hiyo ya wanafunzi hainge ni sustain. And then nilikuwa nimeandikiwa maziwa, maji moto hivyo to avoid the crisis. But bado nilikuwa nagonjekanga tu because the school was cold, very cold.
Ulikuwa high school gani?
I started with Dries Girls.
Oh, okay.
Yeah, hizo side Timboroa is very cold. Yeah. And sasa ni shule nimeitwa. Yeah, so ikafika mahali high school ikakuwa inaenda do's and don'ts, naona wengine wanafanya, mimi sifanyi. Like hata wakiambiwa sasa punishment, hiyo time ilikuwanga mapano aje.
Ehe.
So wengine wakiambiwa frog jump, mi naambiwa simama kando. Class mzima imepatikana ikipiga kelele, like wewe unataka hata wewe experience. And then sasa time ya nikikuwa tu nikisikia basi imenikimbiza referral. So tukasoma tukasoma, ikafika mahali nakumbuka vizuri sana. I was in form 3 or something. Then there is a student who passed in our school.
Sorry.
Yeah, she was, I think she had an underlying condition, but yake sasa wazazi hawakuja kuexplain. So the student died.
Oh.
So vile huyo mwanafunzi alikufa, my principal used to love me so much. Sasa akaona ni kama pia mimi nitakufa. So the next time I became sick after that incident, my dad was called. And then she was told, "Your girl is a very bright girl. She's a very good girl. But sasa sisi kama shule tuna suggest ya kwamba utoe huyu mtoto kwa hii shule uende umtafutie day school." Babangu ilibidi akuwe mkali sasa. Akasema, "How? Why?" So wanamwambia, with the condition yake and then hizi frequent admission. Si frequent admission kwangu ni kitu hata sichukuliangi. Tunaweza kuwa tunaongea na wewe hapa uone tu nimeamka na nimepotea. The next thing I'll call you nikiwa referral.
Oh.
Nikwambie niko kwa ward, enda uniletee nguo ama something ama something. So the school was tired. So akaambiwa, tunaomba uchukue mtoto wako, at least unaweza mtafutia shule. And then unaambiwa utoe mtoto wako a provincial school, extra provincial. Kwanza hiyo ilikuwa nini, unaambiwa utoe mtoto wako such a school umpeleke mtafutie day school yenye iko karibu na nyumbani so that you can manage her because of this condition, because nilikuwa nalazwa, damu inatafutwa before au watanifikisha hospitali kwanza, waniadmit, nurse anilete aniadmit kwanza, ndiye apigie mzazi sasa kama nteko.
Aki.
So the school wakaona, we've bent the rule so much, huyu mtoto anaoga saa 4, special diet, and then wakaona sasa nikawa wamefika mwisho.
Okay.
Babangu alikuwa mkali, akawaambia like, my daughter was called kwa hii shule, sikumleta kumwombea shule, nyinyi wenyewe ndio mulimwandikia barua ya kwamba you have qualified, munataka nimtoe hii shule nimpeleke wapi?
Ndio mulimu. Yes.
So that is how I remained kwa hiyo shule, but they actually wanted me to transfer because of the condition.
Yes.
Yeah.
So did you transfer?
No,
What happened?
I just continued being there.
Ukamalizia form 4 hapo?
Yeah.
How was your performance?
Actually, because of the admissions, nikafanya mtihani. Then I got C plus.
You really did your best. Oh my God. I'm imagining you're in and out of hospital and you get such a good grade.
Yeah, I got C plus. But actually I missed a very, very few points. But sikuridhika. I had to go back.
Uli repeat?
Yeah, I was very frustrated with that C plus.
Oh God.
Very frustrated. I never imagined I could get such a grade. So I had to look for another school.
Ukaenda ukarudia?
Yeah. And then I got admitted to the university.
Oh wow. Now that you got, unajua watu wanasema unaweza rudia ukapata the same.
I had C plus. So si kusema ati sasa hii cert sitatumia. Because hata hiyo cert ndo nilirudi kutumia juu ile yenye nilienda nikapita nikaenda nayo university walikatalia hiyo cert mpaka saa hii because of arrears.
Oh.
So sikutumia.
So you ended up using the first one, yeah, C plus. Okay.
Yeah, hiyo sasa hata ndio natumia because hiyo ingine sijaiendea.
Okay. Okay.
So that one nilienda nikafanya exam nikapata B.
Ukapata ngapi? Wow.
Then I was called to Moi University,
Wow.
Kericho campus, Kabianga.
Wow.
I joined the school. Sasa hapo si nimekuwa kuwa mkubwa, at least nimejielewa, lakini sasa pia pressure nayo.
Ya campus. So campus umeenda kusomea nini?
Yeah. Nikaenda kufanya, actually me, I wanted to be a nurse. But due to the pressure of the family, wanaitana mpaka mkutano to talk about my condition. You know, my condition, hospitals with low immunity, it's a no-no. So ikabidi wanikaishe chini waniongeleshe. I really wanted to be a nurse. I really wanted to be a nurse. So ile wakanikaisha chini and everybody was like, just go. Unaona sasa with my do's and don'ts, si pia nimekuambia sifai kuoverwork.
Yeah.
You know, a nurse akiingia shift asubuhi hakuna kupumzika. Like akipata critically ill patients ako on toes.
Yeah, emergencies.
Yeah. And then si kama shule itafika mwezi wa nne mfunge uende upumzike. Si like shule itafika weekend uende upumzike. This one you are. So the family had to sat me down. So wakaniongelesha. So I just had no option than going to do a degree, education degree.
Education degree.
Yeah.
But you didn't love it, but you had to do it.
Yeah, sasa hapo ndio story inakuja actually. So
Nipe story, I'm ready to listen.
umefosiwa like go do education. Tumechagua education for you. And then mimi, I never wanted to be a teacher because I was so notorious. Unaona ule mtoto mwalimu akitoka class na chokaa. I had chalks. Si mimi ni mwerevu. And then I was just notorious. Nachukua sasa chokaa. And then I remember we had a very funny chemist teacher. Ni chemistry ama ni maths? Both. But yenye nakumbuka vizuri ni mwalimu wangu wa maths wa high school. Alikuwa anaitwa Mr. Kimutai or something. So this man alikuwa anashemanga na Kikale, ana shrub. So alikuwa anasema if you get, sasa alikuwa na shrub ile kabisa. So alikuwa anasemanga, "Today we are going to learn about vectors." So mi akitoka class
Unaenda kumuimitate?
nachukua chokaa, yeah. Naenda kwa ubao sasa, like sasa mimi ndio Kimutai. Nasema, "Good afternoon, class. Today we are going to learn about vectors." So alafu nimekuwa nikiimitate karibu walimu wote because you can imagine, si mnaelewa tu hizo sides, walimu Wakale ni wengi.
Yes. Yes, I know.
Like mwalimu wangu wa CRE alikuwa na shrub Kikale, mwalimu wangu wa maths alikuwa na shrub Kikale. So mimi ndio yule mwalimu. So nimechukua chalk, nimeenda kwa ubao na imitate mwalimu. And then this is something you're talking me into doing again.
Oh my goodness.
Sasa nilikuwa najiambia na mimi sasa si watakuwa na imitate tu.
Kumbe that's why you didn't want to do teaching.
Yeah.
I never wanted to be a teacher. I never imagined myself being a teacher.
Okay.
So nimefosiwa, nimeenda campus kufanya education.
Yes.
Nikajoin tu, but my heart was not into it.
Yeah.
It wasn't into it. So nikasoma first year, second year. By then nilidecide kufika campus nikakata kusoma.
Na vile ulipenda masomo?
Sasa nimefosiwa nifanye kitu yenye sitaki.
Ulikatalia wapi? Second year?
Sasa hiyo first year tu mimi nikajiambia nitafanya vituko hii shule hadi babangu anitoe. So mi ilikuwa inafika Friday and then I wasn't born again. Ilikuwa inafika Friday rave with my condition. Any condition umecautioniwa, you are not supposed to drink. But mimi sikuwa nakunywa. I was just notorious. Nilikuwa naenda tu kuexplore.
Hata uko jurumi?
Yeah, I forgot there was a point nilikaishwa chini nikaambiwa sickle cell anemia kids cannot carry pregnancy. Ikakuwa imetoka kwa akili yangu kabisa. So when you have sickle cell anemia, ukianza kujielewa, like sasa si mimi nilikuwa niende campus.
Yes.
I was taken to the hospital niongeleshwe na daktari.
Yeah.
So with sickle cell anemia, you are told people with the doctors, yeah.
Who tells you? Doctors tell you. Okay.
People with sickle cell anemia don't carry pregnancy.
What?
So wakanicaution, wakaniambia, don't ever try to be pregnant because you're risking yourself and you're risking the baby.
The baby.
So you are supposed not to carry a pregnancy. So mimi nimefika campus, nimesahau ya kwamba people with sickle cell anemia, your body cannot even sustain that pregnancy. Wacha tuanzie ati daktari alisema, you are too weak yourself.
Mwili yako yenyewe.
Your immune is low. Your body weight is underweight because people with sickle cell anemia, they're underweight. Ni tudogo by the way, hatunanga afya.
But wewe uko na afya. Eish, you are very beautiful.
Neema, neema.
Amen.
Hii ni neema tu ya Mungu. So people with sickle cell anemia, you are told you cannot carry pregnancy.
Yes.
You cannot get married.
Why can you not get married?
I think that's just a myth.
Yeah.
If you give me time, I'm going to talk about those myths and misconceptions of sickle cell anemia.
Conceptions. Yeah, that's okay.
So you are not supposed to get married, you are not supposed to have kids, you are to die. Wewe ukitembea watu wanakuonanga wewe ni mkufi.
Oh no.
Because daktari si ashakupea lifespan na utapita 18. So hata kwa society mtu akishajua ya kwamba so and so has sickle cell anemia, you are viewed as a walking corpse. That is their view.
Yeah.
You are walking, you are going to die anyway. Yeah. So mi nimefika campus, nimesahau ya kwamba nilikalishwa chini na daktari nikaambiwa I'm not supposed to get pregnant.
Yes.
I'm not supposed to engage in sex. Reason being, sex is a vigorous activity. Ukipata mwanaume akuelewi, ya hiyo, wacha tu niongee ndio watu wajue kwa nini watu wanakatashwa. So sex is a vigorous activity. Kwanza ukipata wale wanaume at least they are high on something.
Yes. Yes.
So I'm supposed to restrain from vigorous activity that will drain my body.
Activities.
Now sasa hapa unaonywanga. You know, when you do it, you're going to be sick.
Yeah.
But ukipata mtu anakuelewa, he's not going to do something that will.
Hurt you.
Yeah, that is a myth and misconception also.
Okay. Okay.
But sasa hapa mzazi kwa sababu anakuprotect, anakwambianga ukifanya utakuwa mgonjwa. You're not supposed to do it. And then ukifanya bahati mbaya upate mimba
Unakufa.
unakufa.
Oh Lord.
Sasa mi nimefika campus because I'm forced to do a course that I'm not supposed to do.
You did? Mm-hmm.
Mi nimeamua kukua naughty. So first year nikachapa ikaisha. Second year ndio hiyo nikaenda.
Mm-hmm.
Nikiwa second year nilipata ball.
Ukapata mimba.
Remember, yeah. Remember, my dad used to believe in me so much.
You are a bright kid.
Yeah, my dad used to believe. Alafu ile lifestyle alikuwa amenilea nayo, hakukuwa naamini na kuna kitu naweza fanya tu.
Mm-hmm.
And then mimi ni mtu nilikuwa na believe in sex after marriage.
Oh yes.
Yeah.
Mm-hmm.
So like hata naweza kuambia I was a virgin nikipata mimba.
Mm-hmm.
Ni ile I tried once and yeah.
Na hivyo ndo kapata mimba. Did you get sick?
No.
Uh-huh.
No, actually hata sikujua niko na ball.
Yes.
Mi sasa si niko campus. Yeah, sasa the boy was from kwetu kutu Eldoret, but sasa si alikuja kutembea.
Mm. Yeah.
Eh. And then nakumbuka vizuri kabisa mimi ndo nilimforce.
You had a target. Uh-huh.
No, I just wanted to prove if it's true I'll get sick.
Mm-hmm.
Yeah. Mi nina explore vitu nijue kama ni kweli kitu inasema.
Mm-hmm.
So like he used to kataa kabisa. That guy used to love me genuinely.
Wow. Did he know your condition?
Very well. Si ni mtu tumelelewa naye, ni mtu msee wa mtaa.
Anajua.
Yeah.
Uh-huh.
And then pia alikuwa anaambiwanga huyu msichana ni mgonjwa, anamwambia so what, sinajua.
I know.
Yeah.
Wow.
Yeah. This guy loved me. I can say that.
Wow.
Yeah. So it was a trial. And hivyo ndo nilipata mimba. And I never knew I was pregnant because kama ningejua niko pregnant niende hosi, maybe things that happened to me hapo mbele hazingefanyika.
Okay.
So mi naendelea na maisha na maisha na maisha. I don't know I'm pregnant.
Bado unakunywa dawa?
Sometimes I skip, sometimes I take.
Mm-hmm.
Yani mi nimeamua maisha ikuwe vile inaku kanasonga vile kanasonga.
Kasonge venye kanaso. Uh-huh.
But madam, dawa naye nilikuwa na meza.
Mm-hmm.
So ikafika mahali nikagonjeka, nikaenda hosi.
Mm-hmm.
I don't know how the nurse discovered I'm pregnant. It was around 4 months now. I don't know how unajua nilikuwa small kataini.
Mm. Mm. Hata mimba kuonekana si ni ngumu.
Hata mimba kuone, hata mimi mwenyewe sijui kama niko na mimba.
Mm-hmm.
Sijui. And now the pregnancy is 4 months.
Yes.
Huyo nurse akakuja akaniambia, "Jemima, do you know you're pregnant?" Nikaanza pregnant.
Mm-hmm.
Sasa hapo ndio stress kaanza. Na ikam, I'm pregnant.
Oh, pregnant. Yes.
Niliambiwa nisipate mimba nitakufa.
Oh, Lord.
My body cannot sustain the pregnancy. That's the reason sasa after nimepata mimba nilianza kugonjeka ile sana sasa.
Mm-hmm.
Yeah. Sana sana sana, like I was in and out, in and out hivyo.
Of hospital. What are the symptoms? Unasikia aje saa hiyo?
Sickle cell anemia, yani hata siwezi describe.
Yes.
Like hiyo time kitu nilikuwa nasikia mgongo ni kama imekelewa kwa moto. Hiyo moto inachoma.
Mm-hmm.
Nasikia ni kama naumwa na cramps.
Mm-hmm.
Na sinyeshi.
What?
And then sikukuwa nakula juu ningesikia tu harufu ya chakula natapika.
Oh, Lord.
So vile nilienda, I guess hata symptoms zenye nilielezea ndo zilifanya wakafanya hiyo pregnancy test.
Work test, yeah.
Then they confirmed it's true, I'm pregnant. Wakaniambia. Kuniambia naye the major trigger of sickle cell anemia, stress. Ukitaka kukufa tu ukiwa na sickle cell anemia, jipe tu stress.
Pata stress. Mm-hmm.
So like I'm here, I'm the hope of the family. My dad loved me. Mpaka walikuwa wanakosananga na madhe kwa sababu yangu, my biological mother. Hata mamangu alikuwa anaona ni kama ananispoil.
Mm-hmm.
So Yani unaona ule mtoto mwenye ni the proud, eh?
Yaani mtoto mwenye anapendwa ndio cream de la cream wa familia.
Mpaka brothers wangu walikuwa wananichukia. Yeah.
Ehe.
So na niko hapa, stress inanichapa. Reason number one, baba yangu akijua
Uko na mimba? What?
what will happen. The second reason was mama amesha pass.
Oh, sorry.
Yeah.
Mama alipass when? Ukiwa?
Mamangu alipass. Nilikuwa nimemaliza form 4 but sikukuwa nimejoin.
Okay.
Yeah. So mama amepass. And then unajua ile story yenye kuna kitu yenye unaweza, hata kama mama yako ni mbaya, unajua baba yako, but sasa kuna ile kitu yenye utaambia madhe, alafu yeye mwenyewe atajua vile ataambia dad.
Na utaambia daddy? Daddy.
So like sina mtu wa kuambia. Mama amepass hapo, brother yangu mmoja amepass, so we are just two.
Two.
Mimi na huyu brother yangu. Na huyu brother yangu sasa ndiye afadhali ule mwenye alipass tulikuwa tunaelewana kidogo.
Huyu mwingine?
Huyu mwingine sasa ndiye anaonanga baba yangu ananipenda, alafu sasa unajua tuko you just understand the sibling rivalry.
Siblings, yeah, I understand, yeah.
So huyo alikuwa anajua my dad likes me, loves me. Like mi ningesema kitu ile a kid could request for something, like sisi wote, but mine will be treated as the first priority.
Yes. Yes.
So hatukuwa tunaingiana such.
Yeah.
So niko na ball, sitaki father ajue. I have no one to share with. Remember, I don't have a brother, I don't have a sister. The family imeseparatiwa kwa sababu when you have kids with sickle cell anemia, Nyanza, ndio maana na advocate sana watu wajue what sickle cell anemia. It is viewed as a curse. My uncle separated my dad because of us. Wakasahau ya kwamba this sickle cell gene pia wao wako nayo, ni vile hao walikuwa na bahati, because hakuna vile mtoto mmoja kwa familia atakuwa carrier wa sickle cell. If you're born carriers, mnazaliwanga carriers nyinyi wote. Juu lazima kukuwe na hiyo hemoglobin S mahali ndio mkuwe carriers.
Yeah.
So hao uncles zangu pia hata hao wakienda kupimwa they have that gene, ni vile hawajui.
Yeah. Okay.
So this hemoglobin S, not unless uniambie baba yangu si wa mama mmoja si wa baba mmoja na hao. That is how it can happen.
Yes.
So the family has been separated. Kwetu, wacha nikwambie, familia yetu ya Kisii, hao watu wanakutanaga matanga. So and so amekufa, tunaenda burial, tunasimama kama brothers, tunapiga picha. But hiyo familia, it's everybody for himself, God for us all. Yeah.
Wow, okay.
So baba yangu ametengwa, kwa kina mama yangu wana believe kwao pia hakuna sickle cell. Hao pia wamesahau kwamba for a kid to be born with sickle cell anemia, that hemoglobin S must be present. So inamaanisha pia huko kwao hemoglobin S is dominant, ni ile tu walipatana S na AA.
Oh, yes.
So hawa watoto wao hawajazaliwa na sickle cell, but they are carriers.
Sickle cell. Oh, I understand you. Okay.
Huku pia wamesahau, pia walipatana na AA. So watoto wao pia ni wakakuwa carriers.
Carriers, yes.
So kwetu ndo ilikuwa bahati mbaya ya SS kupatana na SS and then they give birth with two sicklers.
SS. Ndio akapata watoto sickle, yeah.
Yeah. And I don't know how it happened kwetu sisi wote tukakuwa nayo, because hata kama mmepatana S, AS na AS, kuna kuwaga na percentage ya mtoto mmoja ama wawili kuzaliwa normal.
Chance hata.
But sasa kwetu sisi wote, so I don't know how it happened, how that thing happened, sisi wote tukazaliwa na sickle cell.
Yeah. Okay.
Because hata ukienda hizo chances zinakuanga, sasa si wewe uko na, tuseme you are a couple, you have AS, then your hubby has AA.
Yes. Yes.
Wewe ukirelease una release A, Ama S, utatoa moja.
Eh.
So A ama S.
Yes.
So yeye pia atatoa, sasa yeye juu ni AA zake, genes zake zote zitakuanga AA.
A ni A A A. Yes.
So wewe kuna time yenye utatoa A na yeye wewe utatoa S.
Kuna time yenye nitatoa S. Yes.
So wewe ukitoa A ipatane na A yake, mtazaa mtoto normal. Wewe ukitoa S ipatane na yake A, mtazaa carrier.
Ukitoa S ipatane na A. Okay, I get you.
Yeah. But sasa si unaona pia wewe ukiwa AS, yeye AS.
Yes. Yes.
Kuna time yenye utatoa A, yeye atatoa A.
Yes.
Wewe utatoa S, yeye atatoa S.
Nitatoa A.
So kutakuwa na SS. Na kutakuwa wewe ukitoa A, yeye atoe S, mtakuwa na AS, that is a carrier.
Toe S, bado kutakuwa na carrier. Yes.
Sasa sijui kwetu iliendaje, wote wakakuwa wanatoa S at the same time. Hiyo Mungu labda ndiye anaweza jua kuliendaje.
Okay. Yes.
Yeah.
So sasa let me ask you, boyfriend amejua uko na mimba?
Sijamwambia hata. Yani like you're so afraid. Umeona like umewahi fika mahali ukaona maisha yangu sasa imeishia hapa. Because unakumbuka daktari aliniambia sifai kupata mimba. Nikipata mimba nitakufa. And then like ile yenye unaenda kutry, ulikuwa unamwambia you're not supposed to do it vigorously. Yeah. So ile alikuhandle with care, then you didn't experience anything. So wewe umetoka hapo na hiyo ni kumbe naweza fanya hii kitu. So and then you tried once, kwa sababu mi ni church girl from kid, nilikuwa napenda Mungu sana. So nimeshatoka hapo, nimeshajutia hiyo ni dhambi ya kwamba sitarudia tena. Unaona?
Here comes pregnancy.
Here comes pregnancy and then you are all alone. You don't have a sister utampigia umwambie sis iko hivi na hivi imesha happen.
Iko hivi.
You don't have a mother utakimbilia kwa mama umwambie now kumeumana mama. You don't. So I was alone. Niko shule, sijaambiana hata anything. Hakuna mtu mwenye nimeambia, hata beshte yangu, my close friend. So one day nikaenda class as usual. The only thing I was taking was soda ya Sprite. I remember vizuri. So mi nikaenda class. I remember I was told I just collapsed nikiwa class. Remember niko na stress. Stress and sickle cell anemia parallel lines. They don't meet anywhere.
Oh.
Ukiwa na stress na uko na sickle cell disease, you just die. So I think hiyo stress ndio ilinifanya nika nini.
Yeah. Yes.
So mi nimekuja nimeokotwa.
Umepelekwa hosi.
Nikapelekwa hosi. That is Kericho. Kericho kuna hospitali but ni hiyo kitambo, so the hospital was not developed.
Yes.
So vile nilifikishwa wakasema ni sickle cell disease, wakasema ni transferiwe wapi?
Eldoret.
So kufika Eldoret, this doctors si wameshaambiwa niko pregnant. It was save mother baby situation. Mimba haijafika hata 6 months.
Iko ngapi saa hiyo?
I guess ilikuwa 5 or 6 something.
God.
So it was either save the mother or the kid.
I save the kid, yes.
Yeah. So nikapelekwa theater. I'm unconscious. Sijielewi, sijui hata niko wapi. Si ni hivyo ndo nilianguka nikiangukanga.
Umepelekwa theater kufanyiwa nini?
Sikusave either mother or baby.
Haya, tuende theater. Tulisave nani?
This God.
Oh my goodness.
This God. So wakaenda theater, wakanifanyia operation. They did the operation. Nakumbuka daktari alinifanyia operation, nakumbuka vizuri alikuwa mzungu. Hiyo time ndio NBU, hiyo mother baby ilikuwa new.
Wow. Yes.
I think ilikuwa imefunguliwa tu hiyo 20, it was 2014.
Wow.
Yeah. So wakanifanyia operation. I went to ICU.
For one year. Mtoto alitoa alikuwa 750 grams, wakamweka NBU. So mi niko ICU, the kid is in NBU.
Mtoto wako NBU. Who knows?
Nobody. So shule ndo wakatafuta contact ya babangu, wakapeana hospitali. Sasa babangu ambiwe mtoto wake ako wapi.
Si mnashtuanga wazazi jamani. Ehe.
Like my dad is called, anauliza mimba yenye ilikuwa wapi? Mumesema ako na mtoto, mtoto ametoa wapi? Like this girl nilimuona amefunga shule just the other day.
Just the other day.
Ana mimba yenye ilikuwa wapi? Mtoto mwenye alikuwa wapi? Like my dad is shocked.
Oh Lord. You can't explain. You're in the ICU.
Yeah, hajui kama utapona ama utasurvive.
Hata na wewe ulijaribu. Anyway. Ehe.
So nikakaa ICU for so long.
One year.
Yeah.
Oh Lord. I'm sorry. But again, congratulations on your baby. Yeah.
Mtoto ako NBU. Mtoto akakaa, akakaa, akakaa. Mi si improve, but sasa the baby was born 500 and I was told she was 570 something grams. There was not hope even for the baby. They were just trying. But Mungu naye ni nani? The baby survived. Ukimwona sahi.
Oh wow, she's beautiful.
We.
Wow.
So mimi naye ICU nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. I stayed, nikaamka. Okay, nikiwa hospitali, you can just imagine that condition when someone is in ICU for so long. So the family had to caution my dad, wakamkaisha chini, kamwambia it's not normal, it's not something new for you to lose people.
Yeah.
By the look of things, this girl ni kama amekufa. This hospital is just making money kwa mtu amekufa. Why don't you just go and sign upewe mwili tukuje tuzike? After all, umezika bibi juzi, the first boy is gone, so tunaelewa.
You mean family can be that bad?
Yeah.
God.
So my dad had to come sit down with the doctors, awaulize kama ni kweli nimekufa. So the doctor, I guess that daktari, I remember he was called Dr. James Putney ama somebody. Akakaisha chini babangu akamwambia, si hatuwezi weka mtu amekufa hapa. This girl is alive. And if you want to know she's alive, look at those monitors. Hiyo heart bado ina beat. And according to our profession, hatuwezi toa mtu mwenye
Bado.
bado anapumua.
Yeah.
We are here to save lives, not to lose lives.
Jamani. Exactly.
So akamwambia, you just be patient.
Patient.
The daughter is alive, she's well.
Yes.
So after kuamka, nimepelekwa HDU.
Yeah.
Like sasa si nimekaa for so long.
Yes.
The body doesn't function.
Yeah.
So like hapo naanza kufunzwa kutembea. Unaanza kufanyiwa physio tena, utembee, waone kama you are well.
Oh.
Shida ikatokea tena.
Shida gani?
There is a day sasa tukitembea,
Ukiwa tu hosi bado.
yeah,
Na saizi umeona mtoto, hata umeenda NBU ke.
sijaonyeshwa hata mtoto.
Oh Lord.
Si bado sasa ndo nimeamka nimetoka ICU niko HDU, wananifanyia exercise sasa ndio niende nionyeshwe mtoto at least kama niko memory.
At least mtoto. Your memory ilikuwa sawa?
Yeah, my memory was okay.
Okay.
And then one funny thing people say that when somebody dies, they hear. And then here comes my question. When Somebody die and they hear. Why didn't I hear for that long? Me, I was just there. I just remember the day I woke up sasa. Ndio sasa nikajiuliza, where am I? Am I in heaven? Because you can imagine hiyo ICU kila mahali bed sheets ni white, then kuna zile lights.
Lights.
So nikajiuliza, have I reached heaven? Am I in heaven?
Yes. Yes.
So sister mwenye aliniona nimeamka alikuja akaniinject nikalala tena.
Oh.
So from that sasa time ndio nikaamka sasa vizuri. So nimetoka theater, nimetoka ICU, nikapelekwa HDU.
H ukaenda.
Hapo sasa madaktari wa physio hao wasichana wanakuja wananifanyia exercise ile kidogo kidogo, nimeanza kutembea.
Wow.
So kuna time si unajua mother baby ni gorofa. So nilikuwa naambiwa at least tutembee, tukitembea tufike chini, tukirudi juu sasa imetosha, naenda na la.
Unalala.
So there is a day nimetolewa kwa kitanda, nimeanza kutembezwa, kutembezwa, nikafika kwa stairs, then a heavy flow ikaanguka.
Oh.
Like sasa mtu ako on periods, but sasa hii si period because haikukuwa period.
Yeah.
So ka clot, damu imeclotika, na hivyo ndo sasa ikafuatana na damu. Remember, this is a person whose blood HB level is 5.
HB is low.
5. And then hiyo damu nilichukuliwa nikarudishwa kwa ward. Daktari huyo mzungu akapigiwa simu akakuja. Kukuja aliniangalia hivi akasema, "Prepare emergency theater." Akasema if she bleeds the next one hour tuna lose.
Gone.
So before apigie babangu simu akuja sign papers, niliambiwa, "You are saving your own life. Sign tukupeleke theater." My dad never knew napelekwa theater. Na niliwaambia hata yeah.
Because it happened pap pap.
So like hao wajui ni nini na happen,
Yeah.
and then they have just to go because damu ina,
Inamwagika.
and then kumbuka HB yangu iko 5. So nikapelekwa theater. I signed the papers myself, nikapelekwa theater, but sasa wakaona hawatanifanyia operation. They wanted to check what is causing the bleeding.
The bleeding, yeah.
So walienda kuosha kama unajua design watu wamefanya abortion, mi naambiwa hivyo ndo uosho, mimi sijui. So the design yenye hao watu cleansiwa tumbo, so mimi nilienda kucleansiwa hivyo.
Yeah.
So wanasema when the first operation was done there is a mistake, lakini hawakwambiangi which mistake happened.
They just tell you there was a mistake.
There was a mistake that happened ndio imecause hiyo bleeding.
Yeah.
Mimi ndio hiyo sasa nimetoka theater, nimerudi ICU tena.
Wow, back to square zero.
Yeah.
Na bado hujaona mtoto.
Sijaona mtoto.
What was going through your mind at that time?
I don't know. I don't know. I don't know. I can't tell. I can't tell.
Yeah.
By the way, nilikuwa anxious because sikuwa najua how I'm turning to be a mother so soon. It's something that I have not prepared for.
Yeah.
Actually, to say the truth, because me, I don't like lying, sikuwa nataka huyu mtoto. Because mi ni mgonjwa. I'm in and out of hospital.
Yeah.
And then that notion was ya kwamba nitazaa mtoto pia mwenye mimi ni mgonjwa. That time sikukuwa educated so much ya mambo ya hemoglobin S and S, hiyo AS, the way I can educate someone right now.
Yes.
Me, I was told nitazaa mtoto anagonjeka kama mimi. So yeah, so I was like, how am I, I'm sick.
Ukiimagine. Yeah.
Mimi mwenyewe na experience kenye najua kenye huwa na experience. Then I was like, I've brought another soul to suffer the way I am suffering.
I'm suffering.
So I was like, mimi ndo nitakuwa na admitiwa hosi ama mtoi?
Ama ni mtoto.
And then nitaweza kama crisis yangu mimi mwenyewe siwezi. At times the pain is so much, inabidi ufike hosi hata wakudunge shindano ulale kwanza, because that pain, it is unsustainable.
And then sasa nilikuwa najiuliza ni mimi nitakuwa nagonjeka the way nagonjekanga mpaka hata siwezi tembea na crawl na magoti.
Mm-hmm.
Niko na mtoto, how will I manage? So at first I never wanted the baby. Ni ile hata that time nikiwa na ball nilikuwa nafikiria kaa naweza toa.
Yeah.
But sasa niko na ile akili ya nikitoa nikufe.
Mm-hmm.
Then I was just no, nilijua if I abort this baby I will die.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hiyo ndo kitu ilikuwa inafanya tu naacha hiyo mimba ikae because sasa na niko na hiyo perception ya kwamba nikitoa mimba
Mm-hmm. Utakufa.
nitakufa.
Wow. So ukakaa ICU.
Nikarudia ICU, but that time sikukaa sana.
Mm-hmm.
I guess the Lord loves me.
Mm-hmm.
I just can't say Jesus loves me so much.
Amen. Amen.
So sikukaa ICU sana.
Mm-hmm.
Nikatolewa, nikatoka, nikarudi kwa ward. Then I went to see my baby.
Wow. How did you feel?
I was so happy. I was very happy.
Wow. Now that time, how old is the baby?
So ile fear yote imeisha. But sasa si unajua mtoto alizaliwa
Yes, yes, yes.
underweight, siku hazijafika.
Yeah, yeah.
Bado kalikuwa tu kadogo. Ya catching up because walikuwa wanasema amezaliwa na shimo kwa roho, sijui nini haijakutana. Yeah, so hata tukidischargiwa, alidischargiwa na condition ya kwamba akuwe anatumia hii dawa ya hii mafuta ya samaki inaitwaje?
Seven Seas.
Scott's.
Scott's. Okay.
Yeah, hiyo time hata Seven Seas was not known sana.
Yeah, yeah. Mm-hmm.
Aliandikiwa Scott.
Okay.
So alikuwa anatumia Scott.
Yeah.
Remember this baby didn't breastfeed even for a day. Nikiwa ICU ilibidi wanidunge shindano ikaushe maziwa because ilikuwa ina interfere na treatment.
Mm.
That is why unaona niko na matiti, but hiyo time sikuwa na matiti hata nikienda hosi.
Mm-hmm.
Yeah. So that is how tulitoka hosi. My dad had to sell a land because kando na kuwa na NHIF nilizungushwa tu hosi bado because NHIF ililipa mahali ikakwamia hapo.
Ha. Mm. Kwengine?
Bill ya NBU it was 570 something thousand.
Oh Lord. That's
Then mimi mwenyewe kuna pesa pia ilikuwa imeongezeka.
mm-hmm.
So hata tukifanya hiyo harambee, hata baba akiuza shamba, the money was not enough.
Mm.
Bado social workers tulisumbuana nao sana. Na I remember that time nilijua social workers wengi sana MTRH.
Yes. Mm-hmm.
And some of them are even my friend up to now.
Up to now.
Yeah.
How is the baby?
The baby is so big, ako grade 7.
How old is she?
She's,
In grade 7.
yeah.
Did you do a test for her to know maybe if she has sickle cell?
No, I've never done the HB electrophoresis for her.
Mm-hmm.
But after I nikawa mkubwa sasa, I started learning about sickle cell anemia.
Yes.
There are things that I can tell you ambayo medica haiwezi kuambia kuhusu sickle cell. So mi mwenyewe nikaanza kujua, sijaimfanyia actually, but I know she's a carrier because she inherited one of my gene, but the dad didn't have sickle cell anemia.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yes.
So she's automatically a carrier. And when you are a carrier, you don't get sick.
Okay.
Yeah.
Okay.
Unless you are exposed to extreme conditions that trigger crisis in sicklers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Hapo ndio watu wanaweza anza kuona changes in you.
Mm-hmm.
But carriers don't get sick.
Mm-hmm. Okay.
Actually, sickle cell anemia started as a gene mutation for malaria.
Okay.
For that is why iko located where there is large water bodies. Unajua mahali kuna lakes kubwa kubwa, like sasa unaona iko rampant in Kisumu,
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mombasa, mahali kuna hizo lakes.
Mm-hmm. Yes.
Turkana unaweza ipata but sio sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hao watu wenye wanakaa huko kwa hizo lake sides, nini, malaria iko sana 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 sana.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
So sickle cell anemia
Mm-hmm.
Waliianzisha kama a mutation gene for sickle cell, for malaria.
Mm. Yes. For malaria, yeah.
So walikuwa wanakutoa gene yako moja, A yako hiyo.
Yeah.
Sasa si nimekwambia it is AA.
Yes. Eh, eh, eh.
So wanakutoa A moja, wanakuweka S.
Mm-hmm. Yes.
Ndio hii S isaidie kufight malaria.
Okay.
So when sasa watu wenye wako na hiyo gene ya kufight malaria akikutana na mwingine mwenye ako na gene ya kufight malaria, ndio sasa wanazaa mtoto ako na sickle cell.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
So, because I know time has really moved so much, I would want to ask you maybe, did you finish campus?
Yeah, but sasa after I've given birth, my dad told me, "This is your degree.
Rudi umalize yangu.
This is the degree that you went to look for.
Mm-hmm. Yes.
So hakuna shule tena."
Oh.
So that is the end of it. I had to stay at home. And I stayed for so long.
For how long?
I could have graduated 2016.
Mm-hmm.
My story is long, hata sijaanza.
Oh, ndio tunaanza.
Ndio tunaanza.
Yes, yeah.
So sasa after nimetoka sasa hospitali, ikabidi tu nilee because hata mi nilikuwa naona that's the degree that I went to school for. My dad is actually justified. So there is nothing I could do. Nikaanza kulea. Nikalea mtoi, ikafika mahali sasa step mom amekuja in the picture. So your step mom anakuwa rival wako. Like ukifanyiwa anaona mbona unafanyiwa.
Mm-hmm.
So tukasukumananga sana. Ikafika mahali I had to nikatoroka home actually. But sasa hiyo time tukikorofishana, my dad told me, "Enda fanya umalaya yako mahali unaenda."
Mm-hmm. Mm-hmm.
But sasa unajua when it comes that one siwezi mlaumu. When it comes that you've lost your wife, you've married another wife. Sijui hawa wives wanakujanga na nini. Most dads wana take sides ya wives.
Mm-hmm.
Ataki kusikia the daughter's side of the story.
Mm-hmm.
So anaegemea wife and it's natural.
Yeah.
Hiyo hata siwezi ati kumlaumu, but it's natural.
Mm-hmm. Yeah.
So mi nikaenda Nakuru kuhustle, nikaacha mtoi. But aliniambia mwenyewe akaniambia, "Sasa because ulienda campus ukapata hii certificate na imefika mahali umeshindwa kuilea, wacha mtoi hapa we."
Mm-hmm. Uende.
Tulikuwa tunakorofishana sana na stepmother yangu.
Mm-hmm.
Like hanielewi niko mgonjwa.
Mm-hmm.
Like amefanya mpaka babangu amesahau ya kwamba kuna vitu zenye sifai kufanya na condition yangu.
Yeah.
You have a woman in the house, but sasa huyu mwanamke anataka mimi ndio niamke asubuhi, nioshe vyombo, niwapikie chai, nioshe nyumba.
Mm-hmm.
It's a big house.
Na unaosha nyumba na maji baridi.
Niko na mtoto. Yeah, amesahau ya kwamba sifai kuguza hiyo maji baridi. Like sasa amefanya your dad also amesahau.
Amesahau.
So nikaenda Nakuru kuchapa hustle. Nikaenda nikapata kazi kwa M-Pesa.
Mm-hmm.
Then kupata kazi kwa M-Pesa, I met a man. So hapo baba mtoto wangu ashakufa. I forgot to tell you, my father, the kid to my father alishakufa.
Sorry, sorry. The father to your kids.
Yeah, so vile nilienda Nakuru, that is when I joined the church that I'm in.
Yes.
And then remember, mimi nimelelewa ile lifestyle yenye I was believing in sex after marriage. So kutoka hiyo time michezo nilifanya, and then nimezaa mtoto, that is the end, niliweka full stop hapo.
Mm-hmm.
Then I've preserved myself, nimepata amani. I just want to show you how God can use anybody akurudishe kwa laini. So mi nikaenda Nakuru, nimechapa hustle, nikapatana na mwanaume anataka kunioa.
Mm-hmm. Wow.
And all went well until tukakuja nyumbani.
Wow. Mm-hmm.
So sisi church yetu ukipatana na mtu na anataka kukuoa, You go the holy way. That is lazima mwende kwa wazazi, harusi pangwe, then after that ndio sasa mwende after mumebarikiwa, hata kama mtafanya harusi, at least mmefanya nini?
Yeah. Yeah.
Mumepata baraka.
Yes.
So mi nikapatana na huyu jamaa, he was to marry me, tukakuja kwetu. But sickle cell na stigma inarudi. The guy, before tuanze process, tulikaa chini tukaongea. And the guy loved me. Me, I'm beautiful.
You are. You are so beautiful.
So that was chase and dog. Hiyo ananifuatanga tu, but hajai jua kwa nini namkataa. And then hiyo time sikukuwa na wounds, I wasn't sick. You could have just look at me, ungejua mimi ni mgonjwa.
Yeah.
Yeah, unless uniangalie macho juu macho zangu zitani betray.
Yes.
Yeah. So nilikuwa nakutana na mtu ananiuliza, "Uko na shida ya kidney?" Namwambia hapana.
Kuna shida ya liver?
"Uko na shida ya liver?" Namwambia hapana. Na ni hivyo. So because niko na specs nilipewa ya kusoma, nilikuwa navaa specs throughout because sikukuwa nataka hiyo interrogation sana.
Yeah, I get you.
Yeah, so tukakuja, the guy akakuja kwetu, wakaongea, tumeanza shamra shamra za harusi.
Hey.
Alikuja church ya kwetu.
Wow.
So because nilikuwa Nakuru, ilibidi nimerudi Eldoret kwa church ya home.
Yes.
Ndio sasa akikuja introduce kwa church and then aende kwetu wa negotiate dowry, then I get married. So kufika sasa, I tell you, wanadamu, mtu asiwahi kuambia ameokoka.
Kuna wengine wameokoka ya ukweli.
Yeah, kuna watu wameokoka. That one I agree. So my pastor, remember tumeongea, tumekaa chini na mwanaume, nimemwambia condition yangu, nimemwambia dawa zenye natumia, nimemwambia do's and don'ts, mpaka nimemwambia mi unanioa lakini usitarajie hata nikufulie manguo because hata zangu huwa sifui. Usitarajie tutanioa unipeleke kwenu nilime because hiyo ni kitu daktari ashaniambia siwezi lima. Usitarajie ati utanioa unipeleke kwenu, mama yako anipeleke mtoni nichote maji because that one I cannot do. Tumeelewana, jamaa ameniambia mimi sikuoi nikupeleke kwetu na kuoa ukwe wangu, na hizo vitu unaniambia hauwezi fanya, I can do it. Mimi sikuoi unifanyie.
Wow. Wow.
I just marry you because I love you and I've chosen you.
Oh, wow.
So harusi imepangwa, tumeanza sasa process. I never knew my pastor was jealous of me. So at my face, the so-called pastor, she's encouraging me like I'm her interpreter.
Yeah.
Sitamtaja lakini nitasema tu kwa sababu hii kitu it's painful na haijai nitoka na imenifanyikia mara tatu.
Sorry. Sorry.
Right now I'm battling the third one as we are talking because of sickle cell anemia.
Sorry.
The main problem is sickle cell anemia.
Okay.
Yeah. We are together with this mama. I'm the interpreter. This mama, I know you know about our church.
Yes.
Our church is very good. I don't have anything against the church. I don't have anything against the prophets.
Yes.
But I have something against some servants, not all.
Yes.
Some servants hapa.
Yes. Yes.
Because how can you preach that here in this ministry that healings are happening, but you don't believe in the healings?
Yes.
You encourage me at my face that the Lord is going to do something, but at my back you talk negatively about me.
How negative was it? Maybe share.
So now remember, I don't have a mother. There are personal stuffs zenye siwezi ongea na babangu.
Yes, it's true.
And then this mama, because church ilikuwa neighbor ya kwetu, alikuwa anajua wrangles zangu na stepmother yangu. Alikuwa anajua Wrangles zangu na the dad because of the step mom.
Yeah.
So I'm planning for a wedding, but I didn't know that woman never loved me. She used to pretend.
Oh Lord. Sorry.
Because after we are in that process, tunapanga harusi, haniambii.
Mm-hmm.
Unajua angekuja nikaishe chini aniambie, "Jemimah, with your condition, I think hauwezi." At least maybe ningemsikiza.
Yeah.
But she went the evil style. Akachukua simu yake akapigia jamaa alikuwa ananioa, because sasa si amekuja church introduction. Akampigia akamwambia, "Do you know the girl you're going to get married is sick?" The man told her, "Yes, I know." Akamwambia, I'm telling you this because hajuangi najua.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But jamaa huyo jamaa tuliambiana, nilimwambia ukifika mahali uchoke na mimi, hata tukosane, niambie tu this and this and this is the reason I'm leaving you, na nitakuelewa.
Yeah. Yeah. Yes.
So after pressurizing the man, huyu jamaa aliniambia what was happening.
Mm-hmm. Yeah.
Jamaa akamwambia, "Me, I know about the girl I'm marrying. Najua ni mgonjwa. I know she's a sickler.
Yeah.
I know she's under medication and I know those drugs are very expensive.
Yes. Yes.
Very expensive.
Yeah.
I'm not hearing this from you. We have sat down, tumeongea, ni kitu najua."
Mm-hmm. Yes.
That woman was not contented.
What?
She went a step further.
To do what?
Akachukua namba ya pasta wa kijana, akampigia, akamwambia, "Nataka uende uongeleshe wazazi wa kijana.
Mm.
Yeah. Nataka uende ukae chini na wazazi wa kijana, uongeleshe hao wazazi, uwaambie, uwaexplainie na Kikale." Remember, this woman, she's my tribe mate. But sasa anatafuta, because the man who was to marry me was a Kalenjin, kwa sababu yeye hawezi koroga ya ndani, anatafuta pasta mwenye ni Mkale. Akatafuta, the man is a doctor, the pastor is a doctor who was used, na yeye pia alikubali kutumiwa na shetani. Akaambiwa, "Nataka upige simu kwa kina kijana, ambiana kwa kina kijana ya kwamba huyu msichana ni mgonjwa, she has sickle cell anemia. And wewe unajua sickle cell anemia, huyu msichana hata akiolewa haezi zaa. Wamesahau niko na mtoto. Huyu msichana akiolewa, she's under very expensive medication. Huyu msichana akiolewa, hata shamba, hata ng'ombe, hata wakamulia." And then I don't know if you know, kwa Wakale mwanamke akiolewa kuna vitu zenye wanaitanga our community wife. Sijui kama ni ukweli ama ni some tribe.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
There is some expectation you are supposed to meet as a man, as a woman married to a Kalenjin man.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So ukiambia Mkale mwenye anatoka huko ndani ya kwamba huyu mwanamke mwenye unaoa hata ng'ombe hata chunga, hata hajui kukamua, hata shamba hataenda, wanaanza kukuona like, how is she?
Mm-hmm.
So akatafuta daktari, pastor ambaye ni daktari. So the pastor called pastor wa kijana. Pastor wa kijana akamwambia, "The things you are telling me are so deep, very deep. Wacha ni organize meeting na familia ya kijana tuongelele." So kijana ako kazini Nakuru, anapigiwa simu, "Tunakutaka nyumbani." Hajui the reason anatakwa nyumbani. Kufika nyumbani, kikao kimekaishwa, kimewekwa. And the main purpose of this meeting is to discourage this man from marrying me because I'm a sickler, because I have SCD.
Roma. Mm-hmm.
So jamaa akaambiwa, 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 akaambiwa. Then the man insisted, "This is the girl I'm marrying, and I will marry her with you or without your consent."
Yeah.
So mi nikakaa nikaangalia, unajua hata kama huyu jamaa anakuoa and then me am learned,
Mm-hmm. Mm.
siwezi tenganisha mtu na familia yake.
It's true.
I had to cancel the wedding myself. Then I told this gentleman ya kwamba I understand that you love me and you are ready to do anything for me. But sasa mahali imefika, hii kitu itabidi tu tumewachana nayo.
Yeah. Uka call off harusi.
I called off the wedding. I just had to. Because the man wanted to do it. But sasa jamaa anakuoa. Church yenye unaenda, remember kila mtu ameambiwa condition yako.
Oh Lord.
Like ikishafika kwa pastors wengine, they don't know how to keep quiet. The community has been told juu some family members will in a way or the other discuss about you. That community yenye unaenda, everybody will know that this woman is sick.
Yeah. Stigma.
Stigma.
I get it.
The church will know ya kwamba this woman is sick. And then anatumia very harsh words. I had to, nilimtusi by the way. Nilitusi huyo mama and ninakumbuka nilimtusi vibaya. Hiyo I repent na hata bado naomba Mungu anisamehe kwa sababu sikufaa kulipisha ubaya na ubaya, but ilibidi tu nimemtusi. Telling someone ya kwamba kuna wasichana warembo, wasichana wazuri, wenye si wagonjwa. Kama umeshindwa kutafuta mtu, tunaweza kukutafutia. Why are you marrying this girl? Why? So I had to cancel the wedding. And then I told you my major sickle cell trigger is stress. I was really depressed, very stressed. My dad saw me falling into depression. So vile alinipeleka hospitali, the doctors wakamwambia, so this girl ndio udistract mind yake kutoka kwa hii kitu, you have to look for something else yenye anapenda kufanya, ndio itoe hiyo depression then we na stress.
Na stress.
Wakamuuliza like, sasa unajua saa hiyo niko tu sijielewi, I'm almost mad. Yeah. So wakamuuliza huyu msichana anapenda kufanya nini? Akamwambia huyu msichana anapenda kusoma. So my dad had to come sit me down. Akaniambia, "Jemimah, najua ulikuwa unapenda kusoma na nimeamua kukurudisha shule. And I know with your certificate you can get any university of your choice. Nataka ufanye hivi. I know what you're going through.
Yeah.
Siwezi kuitoa kwa akili yako. But I want you to go look for a school. I'm ready to pay the fee.
Wow.
So long as you just get admission."
This is beautiful.
Yeah.
You go back to school.
And that is why how I went back to campus.
Ukamaliza.
Nikaenda Kisii University, I looked for an admission, wakani admit because my grades were good.
Wow. Yes.
The only subject that I failed in high school was mathematics. Others excellent.
Wow.
And then nakumbuka hiyo time government ilikuwa imelower, so nilienda tu na ile sati ya kwanza.
Okay.
Government walikuwa wamelower the mean grade, so ilikuwa inachukua C plus.
The grades, yeah.
So me, I went, got admission with that certificate yenye nilikuwa nayo, and that is how I went to campus.
Yeah. Now you finally graduated to being a trained teacher.
Yeah, I graduated. Yeah.
And I know people are watching us and would want to know, what are some of the challenges that somebody suffering from sickle cell anemia anapata?
The challenges, so many. Like we don't live the normal lives like any other person. We have that anxiety, that fear.
Okay.
Like I cannot plan my life like one month from now, because hiyo one month itafika nikiwa mgonjwa. Maybe itanipata niko admitted, maybe itanipata kwa ward niko on oxygen, maybe itanipata kwa wards I'm on hiyo damu naongezewa. Mimi kwangu kuongezewa damu, it's like a normal life to me. Yeah.
HB yako uchezea wapi?
Yeah, HB yangu it's very low. It's normal for sicklers, wanasemanga normal HB ya sickler ni 7 to 8, we are okay.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Yeah. But a normal person anakuwaga na 15, so you can imagine the difference.
Yeah.
But sasa for a sickler it is 7, ukiwa 7 uko sawa. Hakuna need ya transfusion.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
There's somewhere hapa nyuma nyuma kwa story you talked about wounds. Talk to me about the wounds.
Okay, sickle cell anemia. That brings us to the part of complications of sickle cell anemia.
That's okay.
Sickle cell anemia comes with so many complications.
Mm-hmm.
Like sickle cell anemia affects all the body organs.
Okay.
Because let me explain a little about sickle cell anemia.
Mm-hmm.
Sickle cell anemia affects the blood unit of the body.
Okay.
Blood.
Mm-hmm.
And in the blood, it is oxygen that transports the blood.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the red blood cells of a sickle, that is why we get the name, the red blood cells of a normal person are round in shape.
Yeah.
So that is the reason why zina move kwa veins very swiftly, haraka, and they supply oxygen.
Mm-hmm. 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 Yes.
But for us, sickle cell patients, we have sickled ones.
Okay.
Zinakaa kama hiyo sickle. That is why the name comes.
Mm. Mm-hmm.
They have the sickle shape.
Yeah.
So that sickle shape, ukiwa na crisis, ina block the so oxygen inakuwa limited.
Oh, for the transfer of oxygen. Mm-hmm. Yes.
Sasa when the oxygen is limited, sometimes ukiwa na crisis, the oxygen doesn't reach the brains, unapata stroke.
Oh, yeah. Okay. Mm-hmm.
Sometimes the oxygen doesn't lead the heart, haifiki kwa moyo, unapata heart complications.
Mm. Haifiki kwa the heart. Yes. Heart failures, yeah.
And then ukiwa na hiyo low hizo sickled nini, spleen ndio huwa ina nini.
Mm.
So when the body breaks down, sasa unajua hizo ina destroy body, ina destroy the sickled shape, which lives for 8 days.
Yeah. Yeah.
Ya mtu normal ina live 120 days, but yangu ina live only 8 days.
Mm-hmm.
So zikikuwa broken down so many, zina affect the spleen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then when oxygen ni kidogo, pia ina affect the lungs, kwa sababu sasa when you have low oxygen, si unaona kupumua inakuwa ngumu.
Kupumua pia inakuwa na shida. Yeah.
Yeah, inakuwa ngumu sasa, like hauwezi pumua.
Mm-hmm.
So that is why it affects all the body organs, because oxygen iko chini, damu iko chini.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Damu sasa pia inafaa kuwa juu, ndio sasa hata oxygen ikikuwa chini, damu ikiwa at least tuko na hizo cells zenye ni mingi.
Mm-hmm. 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 Yeah. Yeah.
But sasa damu iko chini, then the red blood cells are affected, oxygen haiflow kwa all the body parts.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Uh-huh.
So that is why we have so many complications.
Another complication.
Another complication, like we have hiyo stroke.
Mm-hmm.
Stroke inakuanga very popular kwa watoto wadogo wenye wako na sickle cell.
Mm-hmm.
And then tuko na another major problem inaitwa acute chest syndrome, of which usipojua ya kwamba hii ni acute chest syndrome, it can kill you.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Nataka niongelee the main ones because there are so many.
There are so many. Yeah, it's okay. That's okay.
Yeah, so kuna hiyo stroke, then kuna acute chest syndrome, and then kwa men kuna priapism, hiyo yenye your sexual organs ziko tu, si unaona mtu tuseme inasimama, wacha tu niseme hivyo, yeah, inasimama na hai
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Fanyi chochote. Okay.
And it's very painful. So those are the main common ones.
Yeah.
And then kuna hii sasa yenye niko nayo, it's called sickle cell leg ulcers.
Sasa for mm-hmm. Okay. Mm.
Yeah, these are wounds That zinatokea kwa lower limbs ya mtu mwenye ako na sickle cell anemia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And they can stay up to 20 years. Some don't even get healed.
Oh.
Because the oxygen, unajua blood ndo ina supply oxygen kwa mwili na food na nutrients.
Yes. Yes.
So when the oxygen supply haifiki kwa miguu chini, the skin inakuwa injured, then ina create wound.
Mm-hmm. Oh, yeah. Mm-hmm.
So when it creates a wound, treating that wound becomes a problem because sasa damu haifiki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And it's blood that transport nutrients na everything kwa mwili.
Mpaka huku. Mm. Yes.
Yeah. So that is the reason why these wounds don't heal.
Wow. Kabisa kabisa.
Kuna zenye zinatreatiwa zina heal.
Mm-hmm.
But sasa, you know what worsened my condition is when I started having these wounds, I never knew they were caused by sickle cell.
Oh.
My knowledge was limited.
Mm-hmm.
My family's knowledge was limited.
Mm.
So we never knew they are caused by sickle cell.
Oh. Uh-huh.
So ni ile uko na wound haiponangi, and then kuna hizo myths and misconceptions.
It's Mm-hmm.
So unapata huyu anakuambia wacha nikupeleke kwa mtu fulani anatibu wound.
Yes.
Wacha nikupeleke kwa mtu fulani anatibu wound.
Mm.
Hawajui these wounds are different from normal wounds.
Mm.
They are not wounds actually.
Umekaa na hii wound for how long? Is it in both legs?
It is, no, it's one leg. It's here and here. I have those pictures nilikutumia.
Yeah, that's okay because it's cold.
Yeah. It is here and here.
Don't. Okay.
So they are on the ankle joint of this leg, my left leg.
Okay. Mm-hmm.
And they are so deep because these wounds, they are actually sickle cell.
Mm-hmm. Mm.
Sickle cell doesn't, ukiwa na sickle cell, one of the things that you are supposed to avoid is cold.
Mm. Cold, yeah.
Zikianza, mimi sikukuwa najua hizi wounds they are caused by sickle cell anemia.
Mm-hmm.
So I never knew how to handle them.
Yeah.
So nilikuwa naenda hosi, but actually zina get worse.
Mm-hmm. Are they painful?
Very painful.
Mm-hmm.
That is why I have morphine. I'm given morphine by the hospital. And as you know, morphine is the strongest painkiller we have in the market.
And it is a controlled drug.
Yeah.
Mm-hmm.
So that is the reason I'm given morphine. Morphine is for the wounds.
Yeah.
Yeah.
I'm so sorry about it.
Because when the ikianza pain, hata kusimama siwezi. I cannot even get up and walk.
Mm. Yeah.
I cannot.
Mm-hmm. What are some of the myths and misconceptions that people have to sickle cell anemia patients?
Okay, most people think sickle cell is a curse.
Mm-hmm.
Most people think that it's a punishment or something.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's a curse. Like where I come from, people consider sickle cell anemia as a curse.
Okay.
Yeah, maybe your family, the previous generation did something for you to be born with that condition.
Yes. Yeah. Yes.
And when a kid is born with sickle cell anemia, the dad mostly, wazee huruka.
Mm-hmm.
Si hata wewe unajua tu, like ukiwa na mtoto mwenye ako na cancer, mtu anakwambia cancer si ya baba.
Wanasemanga si ya baba.
Kwetu hatuna.
Mm.
Kwetu hatuna, like something like that. Kwetu hatuna.
Yeah. Yes.
Hatuna hizo vitu pele.
Mm.
So they believe that sickle cell anemia is a curse, which is totally wrong.
Mm. Mm-hmm. Mm.
That is why we advocate for genotype tests. Actually, when you go through my Facebook page, there is a day I was talking about the government needs to make this genotype test mandatory.
Mm-hmm. Yeah.
And someone said, we are not in Nigeria, because the most affected country in Africa is Nigeria.
Oh. Yeah, it's nice. Yeah.
And Nigeria now, the government is making like that genotype test mandatory.
Compulsory.
Yeah, for people who want to get married.
Married.
Get me right, I'm not saying that a person with sickle cell anemia cannot get married. But for the compatibility and to avoid this pain, we have to make The government of Kenya should make just sickle cell anemia mandatory, because what I have experienced in life, I cannot even wish my worst enemy to experience it.
Mm. Mandatory. Do you believe if maybe your parents could have done a genotype test?
Yeah, maybe they could not have ended up marrying each other. And if they could have loved themselves so much, because for some couple, kids are not a priority. Maybe they could have just married, but opted other ways to get kids, not necessarily giving birth.
To adopt. Okay. Okay.
Yeah.
Another myth?
Another myth is people believe that when you have sickle cell anemia, you will not live past the age of 18 years.
Yani ukienda sana ni 18 years.
Yeah, they say that ukienda sana ni 18 years. But I'm here to testify ya kwamba you can live with sickle cell anemia despite the challenges, despite the condition.
You are 35 years.
I'm 35 years. I'm actually turning 35 years next week.
Wow.
Yeah. So people believe that when you have sickle cell anemia, you cannot live, which is totally wrong. Totally wrong. And then another myth and misconception, people take sickle cell anemia patients to be very weak, to be like a burden. People with sickle cell anemia are not burdens. They're like any other person in the society.
Exactly.
It's just that they have an abnormal gene in their body, but they are not a burden.
Yeah.
And then there is this other myth that when you have sickle cell anemia, you cannot get married. People with sickle cell anemia get married, get kids. Here, my testimony, I have a kid.
By God's grace.
So, yeah, by God's grace.
Yes.
And then hapo kwa kuishi, people view sickle cell anemia as mortuary candidates.
Oh my goodness.
You can imagine someone telling another person that, why marry this girl and she's going to die? As if wewe unajua siku zako za kuishi. Actually, there is a story that sitakangi kuifikiria juu nikifikirianga hiyo story nalia. There is this one time, me, I love the Lord so much. In my church, I serve as a worship. I love singing.
Yes.
I like singing kabisa. So in our church, there is a day, there is a time, okay, before COVID, that is how it was done. Worshippers walikuwa wanaenda kulala church on Saturday, and it's a rule everybody knows.
Yeah.
Unaenda kulala church. The main purpose ni maandalizi, because kwetu you cannot play with that pulpit.
Yes.
So I went. Hiyo time hizi wounds zilikuwa zimeanza, and as I have told you, hizi wounds zikianza sikukuwa najua they are sickle cell wounds. That is why they zimefika extent yenye zilifika, because they are so bad.
Yeah, yeah.
So mimi nikapelekwa kwa mama mwingine wa kienyeji. Huyo mama akaniwekea dawa, akaniambia hii dawa tunaweka kwa kidonda, like hizo dawa kienyeji zenye zinawekwanga. So this dawa is going to stick, itatoka kidonda ikipona. I never knew that my wound, it's a different wound and it's high-fi. Actually, these wounds, I'm going to tell you how you are going to clean them kama uko nayo, to educate just others.
Others, yeah.
Yeah. So mimi nikaenda nikawekewa dawa, ile dawa inawekwanga inafungwa. So mimi kama kawaida napenda Mungu. So ikafika Saturday, I went to church. Sasa hiyo wound niliwekewa dawa like 2 weeks ago na nimeambiwa hiyo dawa isitolewe. Mi nikifinya hivi, akili zangu zinaniambia hii mguu ina rot. Lakini kwa sababu nafuata masharti ya daktari, nimechoka na wound pain, silali. Like actually with these wounds, I cannot sleep at night because wewe kama ukikatwa na kisu hivi kidonda kidogo inakuuma, you can imagine hiyo wound yenye umeiona.
Hiyo yote. Yeah, because I've seen it.
Yeah.
Yeah.
Una imagine hiyo wound ikianza kufanya hivi, uniambie kama utalala. So me, I was willing to go for anything that can cure the wounds.
Hakuna kulala. Yes.
So vile niliambiwa this is a woman that treats, na nikapewa mpaka Picha za wagonjwa wa wounds zenye I'm not easy to go, but like sasa nilipewa testimony, nikaambiwa mpaka diabetic wound, alafu nimechoka, yeah, alafu hii wound ni uchungu, ni uchungu, like nimestruggle tu nayo, ni uchungu kabisa.
Na pia ulikuwa umechoka kuumia.
So nimewekewa dawa, nimeenda church, so hiyo wound inanuka, nimenuka, yani people have despised me because of this wound, but sasa ikafika mahali mpaka hata nikitaka kwenda mahali I cannot go because wound yangu inamwaga usaha. Nikitembea dakika 2 meters usaha isha soak. Hata kama nimeenda usi nimedresiwa, usaha isha soak. Na unajua usaha ni kitu inanuka, usaha si kitu mzuri, si marashi. So nimeenda nimelala church, tumeamka tumeenda worship team. So ile time tumekutana mkutano, sasa si tukimaliza church huwa tunakutana ka mkutano, tunaongelelea about how the ibada was.
Yeah.
Then that woman, she had a cheo, alikuwa na cheo hapo kwa worship team. The woman says, my wounds were smelling, siwezi kataa. My wounds were smelling. But remember, the world has rejected you so much that you want somewhere to accommodate you because that stigmatization ya familia, huyu anakufa.
Yeah.
You can imagine, the Bible says, "Run unto me, I'll give you rest." So wewe umekimbilia church despite your condition ya kwamba unaoza, unanuka, unatafuta msaada.
Yeah.
Then unafika church, yes, the wounds are smelling.
Yeah.
But some people here out here should mind their language. Anyway, huyu mama sijui kama nimemsamea hapo, sijui. Sijui. The woman said something is smelling. Then rafiki yangu akamwambia huyu ndio ako na kidonda, but si mna understand condition yake ndio inafanya she cannot, like mimi si ule mtu church inafika time Sunday ya kwenda church and then hata kama niko mgonjwa nasemanga I rather go die in the presence of the Lord than die elsewhere.
Yeah. Yeah.
So hata kama niko na uchungu, I'll just take my morphine, my ketorolac, nijidunge hata juu najua kujidunga, then I go to church.
Yeah.
And then the mama said, ni kitu siwezi control. That woman told me, the Bible says cleanness is next to godliness.
Oh my.
Na ukijua hizo wounds zako zinanuka, usikuje kututolea maarufu mbaya mbaya hapa. Ati be cleaning your wounds before you come to church.
Serious.
Si ati ni wounds, mimi mwenyewe najipenda. Mimi msafi, siwezi taka hata harufu yenyewe, by the way, huwa inaniirritate. Like hizi wounds zikianza kunuka siwezi songa hata. Siwezi. So nikakaa hivi nikauliza God, hiyo word ilini strike.
Pole. Sorry.
Nilienda nikalia. I cried, I cried.
Sorry.
I told the Lord why. Nikaambia Mungu, sasa mimi mahali nimefika, nimefika mwisho kwa sababu this is the end of it.
Yes.
And she was not the first one to mistreat me. I remember there is a worship pastor that told me rule ya worship inasema lazima uvae viatu. And it's true, kwetu hauwezi enda worship team na open, like it's supposed to be flat. Hii nini closed.
Oh, closed.
Sasa uniambie mguu iko na one side na side hii.
Unavaaje closed?
Which flat, hiyo which closed shoes will I wear?
Hakuna.
So whatever I've experienced in church, sisemi church ni mbaya. I want you to get me right.
Yeah, I'm getting you right.
Church is a relief for people, but there are people there that are not born again.
Yeah.
So imagine huyu mama ananiambia ati nikitaka kwenda church na make sure wounds zangu ziko safi. Here I'm trying to get a cure for myself. Like those wounds zinaniuma. Natafuta at least vile naongea na Mungu aniondolee huo mzigo, huo uchungu.
Uchungu.
At least it has been my desire for year Mungu tu, like hata mimi church nikienda tu maombi yangu inakuanga, God, I've seen cripples walking.
God, I've seen cancers being healed here.
Mm-hmm.
God, I've seen you doing mighty things through your servants. God, just please. Let me just remain with the sickle.
Do it for me.
Yani siombangi hata kupona sickle cell.
Mm.
Naombanga tu the leg to dry up.
Uchungu. Yeah. Mm-hmm.
Because kenye hii mguu imenipitishia.
Pole. Pole.
I've just endured ridicule, being mocked.
Mm. Mm-hmm. Sorry.
Sasa akaniambia ati so ukitaka kuja church, hiyo kitu ilinifanya nikawacha church for some time. So I used to tune in because church services zetu hupeperushwa YouTube.
Mm.
So I told God, if going to church will subject me to this, let me be listening.
Mm-hmm.
But sasa mimi ni servant, mimi worshiper, I just love hiyo kitu ikikuwa live.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikiona hiyo ya nini, hai touch.
Kwa runinga ufeel. Mm.
Like nataka mahali penye I can go cry out to the Lord. Uko kwa plot, kwa nyumba ya mabati, una stream live service. Utalia aje uambie Mungu like remove this burden.
Mm. Yeah. Yeah, exactly.
Ukienda church, watu wanakuongelelea like you are an object of ridicule to people.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
They don't see you as a normal human being or something.
Mm. Mm-hmm.
Wow, the trauma.
Sorry. Do you have regrets in life?
Yeah. Well, before we come to regrets, can I talk about something that hiyo kitu, let me just talk it out.
Talk it all.
I was in a relationship after that the one that went.
Broke, yeah.
I found myself, but let me just blame myself, because maybe it's true. My regret is being born with sickle cell anemia. But sometimes pia, I know God wants me to educate people about this.
Mm-hmm.
And that's why maybe he allows those things to happen to me.
Mm-hmm.
I've been rejected by the church, by my friends, by the society.
Yeah.
Like ushaifika mwisho kwa maisha, ukajua ya kwamba church is the only place that I can run to for help.
Two. Yeah.
And then, sisemi church zote ziko hivyo.
Yeah.
This church of ours is so good.
Mm.
And I expected it to be different because it's actually different.
Mm. Yes.
But I remember the prophet told us something a long time ago, kiasi.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Walituambia it will reach a time that ngano na magugu zitawachwa zimee pamoja.